Kumbe Watanzania wako na shida tu kama sisi wa Kenya. Unajua nilikuwa naona Watanzania wengine nikadhani kuna Watanzania wanafikiria tofauti na wako na akili kidogo. Kumbe hizi shida maproducer huku wanapitia, hata sisemi maproducer juu hili kitu sikuwa nategemea naweza ona TZ, especially ule mtu amefanya hii kitu ya ufedule, sikuwa nafikiri anaweza fanya, of all the people in Tanzania. Unajua Director Kenny, sijui kwa nini nani ameanza kukudanganya ama umeanza kupata advice kwa nani Director Kenny. Unajua pia nimeona unashinda na Harmonize sana. Na Harmonize sifa zake Director Kenny tunazijua huku Kenya. Harmonize ni mtu alikuja Kenya akakuja bila kujipanga because Harmonize sasa hivi anapitia matatizo mengi sana. Director Kenny ukijua Harmonize hana manager number one. Harmonize anajiadvise. Ukiuliza Harmonize manager wako ni nani ama nani anakuadvise sahii anakuambia ni Haile Selassie. Anavuta sana hiyo kitu sigara kubwa. So mimi sikuwa nafikiria of all the people Director Kenny. Kitu utaamka asubuhi moja siku moja ujiambie unataka kuimba. Director Kenny, nani anakudanganya? Umeanza kufanya vitu za kifedule ati naangalia Director Kenny kwa mamziki ati featuring umeupload kwa channel yako my friend. Nikakaa hivi nikasema unajua Tanzania na Kenya sisi ni mandugu. Ama hii undugu yetu imevuka hadi huko, labda uko related na Oga Obinna. Nimeona Director Kenny before nionge vitu mingi, labda Director Kenny ako related na Oga Obinna because Oga Obinna ndo hutaka kuact, anataka kuimba, anataka kufanya show. Oga Obinna ndo ule mtu anatakanga kufanya kila kitu, na hizi character ndo unaanza kuziona kwa Director Kenny. Director Kenny ati anaingia kwa mziki nini bro? Director Kenny, you should know one thing. You are one of the best video directors in East Africa. Hata nisiseme wacha nisiseme one of the best video directors in East Africa, niseme one of the best video directors in Africa. In East Africa, tukiongea tu kweli, Director Kenny, wewe ndo unashikilia hiyo cheo. Video zako ni safi sana. Tukiangalia zile video umetoa hapa tu East Africa hakuna ule mtu director tu, kusema ukweli, hakuna director nimeona anafikia Director Kenny. Lakini umeshinda na Harmonize sana. Harmonize anapiga kitu anakupulizia, harufu inakukujia. Maana sasa hizi ni ufedule gani? Unaanza ati stick to one thing bro. Na hivyo ndo pia wewe kama video director utagrow. Lakini hii ati Director Kenny unataka kufanya kila kitu itakuwa jambo la kusikitisha because utachapa. Yaani mi nashangaa ati mtu juu wewe ni video director mnoma unaanza tena mambo ya video ya kuimba ya nini? Unajua hadi naanza kuona because nilisikia story yako na Diamond na nikaside na wewe, lakini naanza kuona kumbe Mondi aliona wewe ni mtu akili zako bado hazijamachua vizuri. You cannot do everything my brother. Hiyo ni kitu Oga Obinna amejaribu kufanya. Oga si amejaribu, anataka kufanya. Anataka kuimba, anataka kufanya show, anataka kufanya kila kitu. It is impossible. Unajua, shikilia kitu moja. Hata ukienda Amerika, watu wale wametuzidi. Ukiona mtu ni video director, ni video director, simple, afanyi kitu ingine. Hii mimi naangalia nashangaa, hii ni mambo gani ya kifedule Director Kenny ameanza kufanya? Unajua ile tu unashangaa huyu msee kwani amechanganyikiwa aje? Na nilidhani Tanzania hakuna jaba. Kwani ni mambo gani tena? Because hizi ni tabia za watu wanakula jaba. Hizi ni tabia za watu wanakula jaba because nani director? Nyinyi mshaiona director mgani wa video ati anaanza kuimba? Wale watu hadi inaweza make sense ukiona ako kwa ngoma na ameanza kuimba, ameanza kutoa ngoma na wasanii ni maproducer na ma DJ, because producer yeye ndo anatengeneza beat, so anaweza tengeneza beat aseme ah, sawa hii beat nataka kuweka nani, lakini juu mimi ndo nimetengeneza beat, wacha niite msanii tufanye collaboration. Sasa yani nakaa hivi najiuliza Kusema tu kweli, yani hii ni ugonjwa kumbe hadi Tanzania iko. Mimi nilikuwa nafikiri ni Kenya peke yake. Honestly speaking, nilikuwa najua ni Kenya ndio hii ufedule iko peke yake. Sikuwa nafikiri ati ndaona kitu kama hii ya ushinani Guns TZ. Kusema tu kweli. Yani sasa nyi mshaiona wapi? Niambieni, mshaiona wapi pali video director? Video director, huyu ni mtu anakaa hivi chini anafaa kudirect video. Sawa, huyu mtu hajui kutengeneza beat. Sawa, mnajua yani video director hata hajui kuimba. Video director anafanga kusikia ngoma imeinspire au ni vile atashoot video. Lakini imefika mahali sasa video directors wa Tanzania, hapa naye hata kwa kama ni ushebedu na ufedule, siko ubaya, hapa Tanzania naye mmetushinda. Tanzania hapa kama ni ufedule mmetushinda because haijaitokea. Haijaitokea. Lakini nikaona labda mko related na Oga Obinna. Unajua sisi ni mandugu hapa Kenya na Tanzania, na hauwezi pimanisha relationship ya Kenya na Tanzania na Kenya na Uganda. Kenya na Tanzania naona tuko karibu sana sana kushinda Uganda. Sasa bro, stick to we ni video director mkali. Mimi hata sasa nataka kuambia watu wa Tanzania na wasanii wa Tanzania, acheni kushinda na Harmonize. Hiyo tu ndo kitu mimi naweza sema. Nataka kuona wasanii wote wa Tanzania kaeni mbali na Harmonize. Maana kama hizi ndo inspiration Harmonize anatoa za kifedule fedule. Harmonize ana advice ma video director waimbe, mtaharibu mziki yenu. Video director, yani mimi nikiona ngoma yoyote Kenny, director Kenny yuko, najua ni ngoma ya Shebedu. Nikiona ngoma yoyote Director Kenny yuko number one, hiyo ngoma ni ya Ushebedu. Hakuna. Director Kenny hawezi imba. Hana idea ya mziki, ako na idea. Director Kenny, my advice. Kama umeona umefanikiwa sana kushoot video, naweza kukuadvise ingia kwa kutengeneza sinema. Sawa, bongo movies zingine ni za kifedule fedule. Unajua angles, unajua editing, unajua idea, yani unajua mambo ya TV. Ingia kwa sinema, tafuta mtu atakuandikia script vizuri. Hata hapa Kenya kuja tukuandikie script ya kizungu. Director Kenny, tunaweza kukuandikia script nzuri safi ya kipedeje ya kizungu. Ingia kwa sinema, maana hizi vitu umeanza kufanya ni za ufedule. Ndugu yangu, mziki achana nayo, stick to one thing. Na niliambia wabongo, mkicheza hii glory yote, hii glory yote mmekuwa nayo, hii kitu mmekuwa mkishine, Mungu amewapatia platform, mziki zenyu zinapiga, mziki zenyu zinasikika. Afrika mzima mziki wenyu umekubalika sana kushinda Wakenya. Wakenya ndo tumesema sasa hivi tunaamka. Wabongo mkikaa hivi mwanze kufanya mzaa mzaa, na hii nafasi Mungu amewapatia atawanyang'anya. Mungu atawanyang'anya. Mimi nawaambia tu ukweli wa Bongo, nyinyi ni mandugu zangu, mbona niwadanganye? Mungu atawanyang'anya, maana sasa kila mtu anataka kufanya kila kitu. Na hii ni kitu naambia Director Kenny, na mimi huambia hata wasanii wa Kenya, you should learn from Diamond. Tuseme tu kweli, Diamond ndo msanii ako juu Tanzania, hata Alikiba. Hawa wasanii wawili haujai waona wakitaka kuwa maproducer. Same thing with Harmonize, hajaitaka kuwa producer. Anajua yeye ni mwimbaji, labda akiwa studio arusha idea mbili tatu, lakini amestick na ile kitu anajua kufanya. Mimi nashangaa dogo, we dogo, dogo umekaranga nywele pale, yani sijui umevuta cha wapi, umevuta cha Arusha, cha Arusha kinakwambia cha Arusha kinakwambia ndugu yangu bana, pale pale unaweza kuwa msanii pale, nenda studio wewe. Nani amekuambia ati kama ushaiona ati kama mtu ni kama sasa ati juu mimi naweza endesha gari ndajiambia si ni kuendesha pia naenda kuendesha chopa. Impossible. Unajua hawa ndo watu wanafanya tunabeba Matanzania ni maboya. Ati mimi juu naweza endesha pikipiki pia naweza endesha gari. Watu wangapi wanaendesha pikipiki na wajui kuendesha gari? Juu mimi naweza endesha gari, naweza endesha meli. Impossible.
Juu mtu unampata anaweza endesha meli, watu wengi wanaendesha meli, mnawavukishaga hapo da hadi Zenji Zanzibar. Sasa utapata ni mtu juu anasema anaweza endesha meli, anaweza endesha nini ndege. Hauwezi, haujaipata. Hata kuna watu wengine ni madereva wa meli, sawa, lakini hawezi endesha hata nini tuktuk, hawezi endesha pikipiki. Na mimi Director Kenny, mimi kama ndugu yako wa Kenya, mimi na appreciate sana kazi yako na napenda kazi ambayo unafanya kwa mavideo, video safi. Advice naweza kuambia kaa na kitu moja. Hiyo mbwembwe umeanza hii, hapana. Umeanza kuharibu sasa. Umeanza mambo ya kifedule sana Director Kenny. Umeanza mambo ya kifedule. Mtu anakaanga na kitu moja, anaamua mimi nafanya hii na anashikilia hii na anasonga nayo mbele. Unataka kugusa huku, uguse huku, uguse huku, utaharibu. Sawa? Hauwezi fanya kila kitu hata kwa hii world. Hauwezi. Yesu alijua, Yesu mwenyewe alitumwa. Lakini akajua hii kazi hawezi fanya peke yake. The next thing Yesu alifanya, alitafuta disciples. Mungu mwenyewe alituma Yesu. Alijua hii kazi haiwezi fanya peke yake. Sasa wewe Director Kenny umekuwa nani? Nani anakudanganya? Yaani hivi Watanzania mnatumia nini? Ama kuna kitu ingine mnatumia? Najua mnapenda hiyo. Kando ya hiyo, kuna kitu ingine mnatumia mandugu zangu wa Bongo. Kuna kitu ingine mnatumia kando ya Maana nikikaa hivi na nimefikiria sana nikasema ama kuna kitu ingine wanatumia na sijui. Because hakuna mtu akona tu akili safi. Unajua kuna vitu zingine zile. Ukiona producer amejaribu kuimba ama producer ako kwa ngoma, hiyo ina make sense. Unaget? Ukiona producer amejaribu kuimba, producer, yani kuna venye tu itakumakia sense kidogo. Lakini kitu hainimake sense hata kidogo ni video director. Yaani nimeshangaa. Yaani mambo gani hii? Yaani, mimi hata nataka kuambia, yani serikali ya Tanzania. Unajua mogoka huku Kenya inakubalika, lakini tunajua inamaliza vijana. Serikali ya Tanzania inafaa ianze ku crack down mtaani na kwa wasanii, maana hao wasanii wameanza kutumia madawa mabaya. Serikali ya Tanzania inafaa ianze kuangalia sana wasanii, mmeanza kutumia madawa za kulevya mbaya mbaya. Because unajua kuna mtu anasema huu ni ako delusional. Hii ya Director Kenny hapana. Mimi sijaiona ni swali tu nauliza. Swali tu very simple. Mshaiona director wa video ule anajaribu kuimba? Honest question. Niambieni tu mshaiona wapi director wa video kazi yake ni kushoot video. Sawa. Huyu mtu kazi yake ni kushoot video. Mshaiona wapi mtu wa kushoot video anaanza kuimba? Mimi sijaiona tangia nizaliwe ati mtu huyu ni video director. Yaani hadi TZ, hadi USA. Kitu ile nishaiona ikitokea ni video director akifanya makameo kwa ngoma. Hata madirector wa mamovie. Madirector wengi wanajua hawawezi act hivyo kabisa, lakini wanaweza tokea tu hapo kwa kimovie, wamepita hapo, wamechukua role tu ile ya kuongea kidogo, tumeona mingi sana. Lakini ni wapi mshaiona video director anaimba? Ati video director featuring? Hai bana, Watanzania bana, mnatumia nini? Hao vijana wametokea wasanii wanatumia nini? Harmonize umempa director Kenny kitu cha wapi? Eh? Bro, stick to one thing. Tunajua ndugu yako wako hapa Kenya, Oga Obinna, lakini advice mimi nakwambia fanya kitu moja. Huwezi fanya hizo vitu zote ndugu yangu. Haiwezekani, haijaitokea, haiwezekani, hauwezi. Unaget, kuna tu zile vitu unajuaga tu hii haiwezi. Ndugu yangu hauwezi. Ufanye hii, ufanye. Alafu, yani kuna zingine hata nikijaribu kukuambia unaweza, nakwambia tu kweli hauwezi. Hauwezi ndugu yangu, hauwezi. Yaani hiyo hauwezi. Yaani kumbe Watanzania mnakaanga hivi. Kumbe hadi Watanzania si mnasemanga nyinyi mnapendana, nyinyi mko na roho safi, si mnaishi pamoja, kumbe nyinyi ni wanafiki hata kushinda Wakenya. Maana kama mnakaa hivi kama marafiki, mnamdanganya huyu dogo. Dogo kakaranga nywele, anafikia anaweza karanga sauti. Ama tu idea ya mziki, mimi nashangaa. Director Kenny, unakaa hivi unajiuliza idea ya mziki unatoa wapi? We si mwimbaji. We si mwimbaji hata kidogo. Mtu anakuambia unaweza imba, anakudanganya. Anakudanganya. Kama mkaa hivi ati yeye, wacha, wacha, rudi kwa kamera, rudi kwa editing, rudi kwa coloring, sawa, rudi kwa kutafuta locations za kushoot video. Hiyo mambo ingine yote wachana nayo kabisa. Unaona, wachana tu nayo bro, wachana. Nakwambia kama ndugu, narudia kama ndugu yako hapa Kenya, kama mtu ambaye anaye appreciate kazi yako, wachana nayo. Wachana nayo. Mentor vijana wengine. Kama unaona umefanya kazi mzuri sana na una feel unataka kugrow, ingia kwa sinema. Sinema pia pale unaweza tengeneza, tafuta tu script writer Mkenya akuandikie sinema ama series ya kizungu. Anza kuapproach watu kama Netflix, useme niko na hii idea, nataka kutengeneza show ya Tanzania, vile tunajua Kiswahili na hatujui Kizungu. Hizo ndo vitu unafaa kuwa unafanya. Hizi vitu zingine zote unafanya ni za kifedule, my friend.